Hakika, really or certain. Labda, probably or maybe. Mwanzoni, previously. Hasa, this one you can say hasa, haswa or haswa means exactly. Kirahisi or kirahisi tu, quite simple. Hakika, really, certain. Labda, probably, maybe. Mwanzoni, previously. Hasa, haswa or haswa, exactly. Kirahisi or kirahisi tu, quite simple. Wakati, during. Isipokuwa, except or except that. Kwa ujumla, generally. Karibu or karibia, almost. Vinginevyo, otherwise. Wakati, during. Isipokuwa, except or except that. Kwa ujumla, generally. Karibu or karibia, almost. Vinginevyo, otherwise. Hujambo, how are you? Unafanya nini? What are you doing? Hama, move out. Hamia, move in. Hamisha, move to. Hujambo, how are you? Unafanya nini? What are you doing? Hama, move out. Hamia, move in. Hamisha, move to. Una umri gani? How old are you? Unafanya nini? What are you doing? Mambo yanaendaje? How is it going? Unataka nini? What do you want? Wewe ni mrembo. You are beautiful. Una umri gani? How old are you? Unafanya nini? What are you doing? Mambo yanaendaje? How is it going? Unataka nini? What do you want? Wewe ni mrembo. You are beautiful. Unastahili. You deserve or you deserve it. Jina lako ni nani? What is your name? Unasikia baridi? Are you feeling cold? Or you can say, are you cold? Nina kiu. I am thirsty. Niite. Call me. Unastahili. You deserve it. Or you deserve. Jina lako ni nani? What is your name? This question can also be asked as unaitwa nani? To mean what is your name? Unasikia baridi?
Are you feeling cold or are you cold? Nina kiu. I am thirsty. Niite. Call me. Nina gari. I have a car. Nina mtumbwi. I have a boat. Ninafanya ninachoweza. I do what I can. Ninafanya kwa ubora. Or you can say ninafanya kwa ubora wangu. I am doing my best. Ninaongea Kiswahili. I speak Swahili. Nina gari. I have a car. Nina mtumbwi. I have a boat. Ninafanya ninachoweza. I do what I can. Ninafanya kwa ubora. Or ninafanya kwa ubora wangu. I am doing my best. Ninaongea Kiswahili. I speak Swahili. Wanafahamu? Or you can say wanajua. All these are translated in English as do they know? Mapema asubuhi in Swahili means early morning in English. Kikombe cha kahawa, a cup of coffee. Saa sita mchana, or you can say saa sita kamili mchana. It means 12 o'clock or noon. Nilikuwa, I was, or I have been, or I had been. Wanafahamu or wanajua, do they know? Mapema asubuhi, early morning. Kikombe cha kahawa, a cup of coffee. Saa sita mchana, noon or 12 o'clock. Nilikuwa, I was or I have been. Nimekuja, I have come. Nilitumia, I used. Nilifanya, I did. Nimekuambia, I have told you. Sina budi, I have no choice. Nimekuja, I have come. Nilitumia, I used. Nilifanya, I did. Nimekuambia, I have told you. Sina budi, I have no choice. Acha nifikiri. Let me think. Acha nione. Let me see. Acha kudanganya. Stop lying. Kaka yangu, my brother. Dada yangu, my sister. Acha nifikiri. Let me think. Acha nione. Let me see. Acha kudanganya. Stop lying. Kaka yangu, my brother. Dada yangu, my sister. Sina uhakika na hilo. I am not sure of that. Sina uhakika na hilo. I am not sure of that. Sina ninachojua. I have no idea. Sina ninachojua. I have no idea. Kichwa kinaniuma. I have a headache. Kichwa kinaniuma. I have a headache. Koo linaniwasha. I have a sore throat. Koo linaniwasha. I have a sore throat. Nina mzio. I have an allergy. Nina mzio. I have an allergy.
Nina homa. I have a fever. Ninakohoa sana. I cough a lot. Nina maumivu ya tumbo. I have a stomach ache. Hii ina madhara. This is harmful. Nina homa. I have a fever. Ninakohoa sana. I cough a lot. Nina maumivu ya tumbo. I have a stomach ache. Hii ina madhara. This is harmful. And that is the end of today's session. Thank you for being with me up to this point. See you again next week on Thursday.